Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Poleni sana sana na msiba huu mkubwa ambao umewapata. Tunawaombea Mungu awapitishe salama katika jambo hili zito katika lugha ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo zito, lakini nilikuwa namsikiliza nadhani ametambulishwa kama mzee wa kanisa aliyetusomea neno hapa, akawa anaeleza kwamba tunasikitika siku ya leo kwamba mzee wetu amelala, lakini katika hayo basi akawa anatutia moyo waombolezaji kwamba pamoja na hayo baba yetu ameishi maisha ya kumtosha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye amesoma hapo Biblia na ni kiongozi wetu wa ibada, kwa hiyo si sehemu yangu kwanza kubishana naye. Mimi huwa sijui ni umri gani ambao huwa mtu anapaswa kuishi, kwa sababu neno la Mungu linasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Ayubu 14:1. Sasa katika sura hiyo nilikuwa nawaza, sijui kama ndo hii miaka 79 ndio michache au ndio mingi. Katika ile Ayubu inavyosema muda wake yani wa kuishi ni mchache, alafu pia amejaa nini? Tabu. Sasa kwenye tabu nikamsikia Mheshimiwa Swale hapa anasema baba yetu alikuwa anasema nyinyi mnafurahi kuniona, lakini mimi katika kipindi hiki sina furaha kwa sababu nimechoka, naumwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo 14:13 inasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Na matendo yao huambatana nayo. Hawajaishia tu wapumzike na taabu zao, na matendo yao yanaambatana nao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye pale kwenye kupumzika, baba yetu mimi naamini amepumzika kwa maneno ya hapa kumsikia kiongozi wetu wa ibada. Lakini hapa mheshimiwa mbunge alikuwa ananiambia tukitoka hapa tunaenda ibadani, kanisani. Jamani, kuna watu hata kanisa milango huwa inafungwa saa yeye, yani kwamba isije ikatokea kwamba wakamleta kanisani. Kwa nini? Hakuwa mtu wa ibada. Kwa hiyo hakuna nafasi ya yeye kumleta wapi? Ibadani au kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mimi naamini baba yetu ameenda kupumzika baada ya nini? Ya taabu zake, na matendo yake yameshuhudiwa hapa kwa ufupi. Naamini alikuwa ni mema. Kama ameweza kuwalea watoto wake kwa sura hii, bila shaka hata majirani walifaidi katika malezi hayo, kwa watoto hawa kuwa na tabia njema, lakini pia na ndugu jamaa na marafiki na wote lazima walifurahia matendo ya mzee huyu. Na kwa kweli sisi tunawaombea mpite salama katika hili, na sisi tunaamini baba amepumzika. Sasa pamoja na sentensi hiyo ya baba kupumzika, pamoja na neno la Mungu kusema katika Ayubu kwamba maisha ya mwanadamu ni mafupi, mimi yangu naomba asiwe mafupi, alafu katika ule umri ule wa mzee mimi wangu usogee kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika sisi wote tulioko hapa mimi niwe wa mwisho kabisa kwenye foleni. Na huwa anasema kila siku, wewe jamani, si ndio kila mtu anasema kile ambacho kimeujaza moyo wake. We mwenye haraka panga hapa mbele foleni, akitoka tu baba we fuata. Lakini mimi nikae zangu nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwashukuru pia wote mliokuja kuifariji familia hii. Ukiwa msibani unajua sio mazingira rahisi sana kucheka, lakini ikitokea umecheka basi na mimi nakuwa nimeshiriki katika kufariji. Mungu awabariki sana wote mliokuja kuifariji familia hii katika jambo hili zito wanalolipitia. Lakini pia tunawaombea wale wenzetu mtakaoenda kutuwakilisha huko Lupembe kwenye maziko. Mungu awatangulie na mfike huko salama, mumpumzishe baba yetu salama, na Mungu awabariki sana.